Na mtazamaji, wakunga wengi wa kienyeji katika kaunti ya Samburu wasaidia kina mama kujifungua wakiwa nyumbani. Hatua hiyo imetajwa kuchangia kuzaliwa kwa watoto kabla ya wakati wao, takwimu zikiashiria kwamba kila mwezi hospitali ya rufaa ya Samburu hurekodi visa visivyopungua 20 vya watoto njiti. Mwanahabari wetu Bonface Barasa anaarifu zaidi kuhusu kisunzi cha uzazi Samburu.
Pitapita zetu za kubaini uhalisia wa mchango wa wakunga katika jamii ya wafugaji wa Samburu inatuelekeza katika kijiji cha Nomotio, Samburu Magharibi. Tunapowasili katika boma hili, tunamkuta Margaret Leleshipa, mkunga aliyekumbatia kazi hiyo kwa zaidi ya miaka 20, akimhudumia mteja wake kwa kumkanda utumbo, kazi anayoitekeleza kwa makini na uweledi mkubwa wa aina yake.
Nilitoka kwa jamii ambao wajui hospitali, hawa ni tu ni wafugaji, hata mtu anaweza salia mtoto barabarani, wanasalia hata kwa kushunga mfuko huko msituni. Sasa nikaona washa niingie niungane na hawa mama nimsaidiange.
Leleshipa anapoelezea kushinikizwa na uhalisia wa wafugaji wa kutofika hospitalini kusaka huduma za kujifungua kama sababu iliyomshinikiza kukumbatia kazi hiyo, amesema yeye huwahudumia kina mama wasiopungua 4 kila wiki.
Ile ninaona amekaribia kujifungua au imebaki siku mzima ajifungue, ninasalisha.
Wakazi hapa wameelezea kuridhia huduma za Leleshipa kama zinazosaidia kukabili vifo vya kujifungua kwa kina mama.
Vifo nyingi vilikuwa, lakini tangu waanze hii kazi wameokoa wamama. Sasa wakufi, wanazalishwa vizuri.
Kutoka hapa hivi kuelekea town ya Maralal ni kilomita kama 6 hivi. Sasa saa zile mama ameshikwa na uchungu wa kujifungua, so hawa kina mama tunawakimbilia juu ni majirani zetu hapa hivi.
Ubovu wa miundo misingi na umbali wa vituo vya afya ukichangia kina mama wengi kujifungulia nyumbani, hususan mikononi mwa wakunga. Hatua hiyo imehusishwa na idadi ya juu ya kuzaliwa kwa watoto njiti kama inavyobainika katika chumba hiki kilichotengewa watoto njiti katika hospitali ya rufaa ya Samburu.
Pana hatari wamama kujifungua pale nyumbani. Wamama wanajifungua kabla ya wakati ya kuzaliwa kwa watoto. Hivyo basi katika hospitali yetu tunao kila mwezi tunapokea wamama 20 na watoto yao wenye wamezaliwa nyumbani kabla ya wakati ya kuzaliwa.
Idadi kubwa ya watoto njiti wanaozaliwa hapa ni kutokana na mimba za utotoni na ndoa za mapema. Licha ya wakunga kuwa kiungo muhimu sana katika jamii kuwasaidia kina mama wanapojifungua, changamoto imetolewa kwao kuwaelekeza kina mama hospitalini wanapotaka kujifungua ili kudhibiti vifo vya kina mama wanapojifungua na hali ya kuzaliwa kwa watoto njiti. Bonface Barasa, Runinga ya Citizen, Hospitali ya Rufaa ya Samburu.